Maeneo hapa ya Mwembe Yanga katika kijiwe maarufu kabisa cha kahawa hapa tukijadili kijiwe kinaitwa Weka Mbali na Watoto, na leo kubwa zaidi ni watani hawa wa jadi Simba Sports Club sambamba na Yanga. Wana mengi ya kuzungumza.
Hapa tulipofikia kiukweli dalili zinaonekana, kwa sababu kuna tofauti mkubwa kwa matokeo tunapata sasa hivi kwa mwalimu huyu na mwalimu aliyopita. Kwa hiyo anatupa moyo, ni tofauti na yule aliyopita, kwa sababu huyu hata tukipata matokeo mabaya tunaona timu inacheza. Na mwanzo tulikuwa tunashinda goli moja na kila mechi kwetu ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi unaona tunashinda goli nyingi na baadhi ya mechi zinakuwa rahisi. Kwa hiyo mwalimu mzuri, tuna mategemeo. Ujeuri tunapata kwa sababu ya kikosi chetu na tunategemea dirisha dogo pia kuongeza watu, lakini hatuwabezi Simba kwa sababu ndio wapinzani wetu wakubwa kwenye nchi hii, na sisi tunajua kabisa kwamba nyuma anatufuata ni Simba, hao wengine hao hawana madhara sana. Hapa tunamfikiria ni huyu ambaye alishinda goli moja. Ni mitazamo ya kishabiki tu, kwa sababu hata Ruvu Shooting walimfunga Simba, sisi kaja tukamfunga goli mbili. Kwa hiyo ni mitazamo ya kishabiki tu,
Rekodi ya Mwadui inajulikana. Mfumo wa goli 5 na JKT Ruvu, tulitarajia Yanga amfunge goli 10. Sasa mpaka anafunga goli 5, maana yake Yanga bado mbovu vile vile. Na ushindi wa goli 1 bado uko pale pale.
ni mtazamo wake. Na ndio maana nilitolea mfano wa mechi ya Ruvu Shooting na Simba. Sinatoa mfano wa mechi kwamba hawa waliofunga maduni wabovu. Hata wacheza nao jana Mbeya City alifunga goli moja, alifunga goli 4 na KMC. Kwa hiyo ni mtazamo wa kishabiki tu, ila wenyewe kwenye mioyo yao wanajua kabisa kama Yanga hii tofauti na Yanga miaka miwili iliyopita. Hiyo wanafahamu.
Timu inaongozwa kwa kufunga magoli mengi katika Premier League ni Mwadui. Inakutana na timu yenye kikosi kizuri kidogo cha Yanga. Kizuri kidogo, umenielewa vizuri. Sio kizuri, kizuri kidogo cha Yanga. Unaposema vizuri, uwezo ukasema vizuri, sema vizuri kidogo. Hawajafikia uzuri wa level ya. Yaani anapoongoza Yanga ujue Simba ana michezo michache kidogo kwa nani? Kwa Simba. Yanga kamzidi Simba michezo inafika minne mingapi? Kwa Yanga lazima aongoze. Ila Simba akishafika kwenye level ya Yanga mechi sawa, basi Yanga utaona yuko chini anamfukuza Simba.
Kwa hiyo hiyo ni maneno ya kishabiki tu. Sasa hivi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara hakuna timu inayotaka kucheza na Yanga. Yaani ilikuwa wazi kabisa. Hakuna timu inataka kucheza na Yanga. Tumepiga mtoto wao, ana pointi zetu nyingine tatu anazileta hapo na hao tunachukua tatu basi.
Kwa sababu gani? Utopolo wanajijua. Hawanajijua utopolo bwana. Wewe ukigugo tu wewe andika utopolo inakuja Yanga. Unasemaje? Sisi mabingwa, sisi sio mabingwa wa kihistoria. Sisi mabingwa wa Tanzania. Sawa. Sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa. Huku tunapiga ligi, huku tunashiriki mashindano ya kimataifa. Wao wanaongoza kwa pointi sisi thelathini na ngapi sijui, sisi 29. Mechi zetu hatujacheza. Tunacheza kwenye ligi na tunacheza kimataifa. Game na kumemwona mnyama yule boko. Legea legea kwa tia. Mimi naitwa Ali Mkwenye au Bigi.
Hussein Makata.
Mohamed Selemani Mwamba maarufu Makawila.
Naitwa Majid Ibrahim maarufu Jitska Vinagi.
Athmani Hassan Ali.